One day, I prophesied about India.
Siku moja Nilitabiri kuhusu India.
I said,
Nilisema,
I see fire.
Ninaona moto.
I see something like plane crash.
Naona kitu kama ndege inaanguka Kule India.
India. But I can also see
lakini pia bado naweza kuona Kwa anguko la ndege.
a plane crash. But this time around, God will not allow.
lakini wakati huu Mungu hataruhusu.
People will not die.
Watu hawatakufa.
People will not die.
Watu hawatakufa.
I see like this plane is flying in the same country, going from one province to another province.
Naona, naona kama hii ndege inapaa kwenye nchi hiyo hiyo, inatoka kutoka kwenye mji mmoja kwenda kwenye mji mwingine.
It's like I'm talking to America.
Na tuzungumzia Marekani.
It's like this plane will be flying to North Carolina and the engine will stop.
Ni kama hii ndege itakuwa ikipaa kwenda kwenye North Carolina na engine Itasimama.
This is a test.
Hii ni kipimo.
This is not Satan.
Huyu sio shetani, Huyu ni Mungu.
This is God. God hates what you do, you people.
Mungu Anachukia mnachofanya nyie watu.
God hates this thing that you do.
Mungu Anachukia hichi kitu mnachofanya.
God hates homosexual.
Mungu anachukia Mungu anachukia ushoga, anachukia mnachofanya.
God hates what you are doing, you people. This is the hand of God.
Huu ni mkono wa Mungu.
But let me tell you, because of 3 men of God who will be in this same plane,
Hebu niwaambie, kwa sababu ya watumishi watatu wa Mungu ambao watakuwa kwenye ndege hiyo hiyo, Mungu
God will not let this plane crash.
Hata ruhusu ndege ianguke.
Take note of my word.
Nukuu maneno yangu.
When this thing happens, go and search.
Hichi kitu kikitokea, Mungu, nenda uchunguze.
3 men of God will be in that plane.
watumishi watatu wa Mungu Watakuwa kwenye hiyo ndege.
It's like this plane is flying to North Carolina
Ni kama ndege inapaa kwenda North Carolina kwa sababu ya hao watu watatu, Watumishi wa Mungu.
because of these 3 men, men of God. This thing will not happen.
Hichi kitu hakitatokea.